Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki, kipindi kizuri, kipindi kipendelevu kinachokutangazia habari ya Yesu Kristu aliyekufa na kafufuka na yeye iko hai. Kipindi chako La Saveur Divine. Anayekuwa kwenye mitambo ni wako mchungaji Pepe Kyambikwa. Leo tuna mada mazuri, mada inayosema hakuna awezaye kuzuiza mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Haleluya! Hakuna awezaye kuzuiza mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Ninataka nikwambie kama mpango wa Mungu iko imara. Hakuna mtu, hakuna nguvu, hakuna uwezo unaokuwa na mamlaka ya kuzuiza mpango wa Mungu katika maisha yako. Tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo sura 41 mstari wa 39 mpaka 40. Biblia inatuambia hivi: Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. 40. Basi utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. 41. Tazama, nimekuweka juu ya Misri yote. Haleluya, haleluya. Ukisoma hiyo Mwanzo 50:19 mpaka 20. Yusufu akawaambia, msiogopi, mimi ni baada ya Mungu. Ninyi kweli mulikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuwa taifa kubwa kama ilivyo leo, kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Ninyi kwa kweli mulikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Mungu wa mbinguni unataka kutuzungumzia kwa siku ya leo kama hakuna mtu anaweza kuzuiza mpango wako katika maisha ya huyu baba, maisha ya huyu mama, ya huyu dada, ya huyu kaka. Ninahitaji Bwana utuzungumzie katika maneno yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivi, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza maneno inayosema hakuna mtu anayeweza kuzuiza mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Ninakuhakikishia ya kuwa hakuna mtu anayeweza kuwa na mamlaka ya kuzuiza mpango wa Mungu katika maisha yako. Wachawi hawana uwezo ya kuzuiza mpango wa Mungu katika maisha yako. Ninarudilia tena na kukuambia, wachawi wa jamaa yako, wachawi wa mtaa wako, watu wa giza wa mtaa wako, wa nchi yako, hawana hata mamlaka ya kuzuiza mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Nimekuhakikishia mpango wa Mungu ni imara. Wakati mpango wa Mungu umesimama, inakuwa kama vile mshale. Hakuna yeyote anaweza kuzuiza, na yeyote atakayejitia mbele ya mpango wa Mungu katika maisha yako ataenda kuanguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu mpango wa Mungu umefyatuka katika maisha yako kama vile mshale. Hakuna kinywa, hakuna maneno, hakuna masemi yeyote itakuwa na uwezo ya kuzuiza mpango wa Mungu katika maisha yako. Unajua Mungu ni Mungu wa mipango. Anakuwa na mpango mzuri katika maisha yako. Akamwambia Yeremia katika Yeremia 29 mstari wa 11, anasema ninajua mawazo ambao ninaokuwa nao kwa ajili yako, ni mawazo ya amani, ya baraka, ya kukupatia wewe ujio mwema. Mungu ana mpango, ni Mungu wa mipango. Anakuwa na mpango mzuri juu ya kila mtu, anakuwa na mpango mzuri juu ya kila jamaa, anakuwa na mpango mzuri juu ya kila nchi, kila mtaa, kila jimbo. Mungu anakuwa na mpango mzuri juu ya kila jimbo, kila mji, kila nchi, kila jamaa na kila mtu. Mungu anakuwa na mpango, na huo mpango Mungu ameuandaa. Huo mpango unapashwa kutimilika katika maisha yako. Tumemzungumza habari ya ndugu Yusufu. Ndugu Yusufu, Mungu amemfunulia mambo makubwa. Amemfunulia nyota 11, jua na mwezi vimemshujudia wakati alienda kuambia maneno haya ndugu zake, ikakuwa chanjo ya vita katika maisha yake. Ninajua wito wako ni chanjo ya vita yako. Mpango ambayo Mungu anakusudia, mpango mkubwa. Ulimwengu wa giza unauelewa kwa sababu ni watu wa rohoni. Wakati wanaelewa huo mpango, inakuwa chanjo ya vita katika maisha yako. Sasa ndugu ya Yusufu wakamchukia. Ya kwanza alipita katika vipindi vikubwa, akachukiwa na ndugu zake, wakamuuza, wakamfanya kuwa mtumwa kwa watu ambao walikuwa wanauza watu. Haikutosha, katika vipindi ambavyo alivyovipitilia, mke wa Potifa akamwambia walale pamoja naye, akamwahidi ukuu wa nyumba, ijapokuwa Mungu amemwahidi ukuu wa nchi na ukuu wa jamaa yake. Haleluya! Kuna watu Mungu amewaahidi mambo makubwa, lakini wanapita katika njia fupi ili wapate kuaccede ku mambo madogo. Lakini Yusufu alikataa yeye kuwa mkubwa wa nyumba ya Potifari ili apate kufikia lengo na apate kufikia mpango wa Mungu. Ya pili, katika vipindi alivyovipitia, Yusufu wakamtia katika gereza. Kisha kutoka katika gereza, Mungu akatimiliza mpango wake. Yusufu akaanza kutawala Misri. Mpango wa Mungu ukatimilika. Unajua kuna njia nyingi ambao watoto wa Mungu wanapitia ili wapate kufikia mpango wa Mungu. Utaweza kupita katika usaliti, watu wanakusaliti, watu wamekukataa, wandugu wamekutoka. Utaweza kudharauliwa, utaweza kushushwa, utaweza kukataliwa, utaweza kuonelewa. Lakini ninakutangazia ya kuwa ingawa yale mambo yote wewe utaweza kuwa unayaishi, mpango wa Mungu utatimilika tu katika maisha yako. Unajua Mungu hajawahi kusema uongo.
Yeye si mwana wa Adamu ili apate kusema uongo. Yeye akisema kitu, yeye si kama mwanadamu. Inakupasa kuamini na kuwa na imani, ijapokuwa unapitia mambo magumu. Amini kama Mungu hajawahi kusema uongo. Amekuambia atakupatia huduma kubwa. Amekuambia atakuinua, utakuwa msaada kwa ajili ya jamaa yako. Amekuambia wewe atakufanya mtu mkubwa. Amini mpango wa Mungu utatimilika katika maisha yako. Basi Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen.